Chapter 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa tano. Aliwafafanulia kidogo ya kwamba tunaongelea mambo ya the birth of Christ or the coming of Christ. Amen. Lakini kabla tuingie kwa hiyo maandiko, ningetaka kuangalia swala moja ambayo iko mbele yetu. In the year 2027 kuna uchaguzi ambayo tunangojea ya urais, wa seneta, lakini sana sana hii ya urais ndio inaletaka shida hapa Kenya. Na wanasema two term, wengine one term, lakini that is 2 years from now. What if unaweza fikiria 700 years from now nani atakuwa rais wa Kenya? The year 2727, nani anaweza tabiri mambo kama hayo? Pastor, 2727 ndio nataka tuangazie. I'm sure hakuna mwenye ako na hiyo uwezo, lakini mambo ya Mungu ni ajabu sana, maana hata sisi katika maisha yetu ukiambiwa utabiri 5 years from now mahali utakuwa, hiyo itakuwa tu ni guesswork. Sometimes wenye wanafanya education ya financial planning unaambiwa jaribu kupanga 3 months from now. 3 months ina make sense in that kuna mtoto atakuwa anaenda the next term ama muhula ingine ya katika shule. The other 3 months ni rahisi, 90 days. But from the book of Micah, and I can give you a brief story about Micah. Micah ama Mika alikuwa prophet ama nabii wakati mmoja na Isaya. Amen. Ni vile tu Mika ama Micah alikuwa prophet katika kijiji kidogo, lakini Isaya alikuwa katika mji mkuu. So tukiingia katika neno, tasomea tena from Micah ama Mika chapter 5 from verse 1 inasema, sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye amenusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Amen. Mika alikuwa anatabiri wakati the Assyrians walikuwa na tawala. Remember ile ndoto ambayo Nebukadneza alionyeshwa. Kabla ya Nebukadneza kulikuwa na the Syrians ambao walikuwa mbaya zaidi. Then kukaja Nebukadneza ambaye alikuwa mkubwa wa Babylon. After Jerusalem was captured in 587 BC, kulikuwa na promise ambayo Mungu alipea Wanaisraeli after 70 years atawakomboa. Mungu akatuma Cyrus, King Cyrus ambaye alikuwa Persia. After the Persian rule, Mungu alituma the Greek under Alexander the Great. Alexander alikuwa kijana mdogo, alikufa akiwa na 33 years. Na akakufa kwa Alexander, ile kingdom ambayo alikuwa nayo kubwa sana, the commanders who are there, there were four of them, hawangeweza kushikana waendelee na hii kingdom ya Alexander, wakagawanyika. Hiyo mgawanyiko yao ndio ilileta the Romans, wakaona hii watu ni tunaweza piga safari moja. So the kingdom that was founded by Alexander ilikuja kumalizwa na the Romans. And the Romans ndio wakati wao tunapata Yesu amezaliwa. Amen. Hiyo ni miaka 700. Bwana Yesu asifiwe. That is how strategic God is. 700 years alipeana utabiri, a prophecy ya kwamba Yesu atakuja. Sometimes naonanga kampuni kama Coca-Cola ambayo it's a multinational, headquarters zake ziko America. Wanaweza kuwa na strategic plan ya 100, 150 years. Wapendwa, 100, 150 years si kidogo, maana tunaongea mambo ya two or three generations. Kwa hivyo hii utabiri wa Mika verse inasema kutakuwa na misukasuko, kutakuwa na vita vikali. There shall be judgment preceding the coming of the Christ. Amen. Wakati Mika alikuwa anatabiri, imewaeleza Asiria ndio walikuwa wanatawala. That is around 701 BC. Under the king ambaye alikuwa anaitwa Sennacherib. Sennacherib jeshi yake haikuweza kuingia pale Yerusalemu. Hakuwa na nguvu sana. Yerusalemu ilikuwa mji ambao imezingirwa na kuta ambazo kubomoa ama kuingia ilikuwa ngumu sana. Lakini wakati Nebukadneza alikuja 587 BC, alikuwa mfalme ambaye alikuwa na wanajeshi wengi sana. Wakati Nebukadneza alikuja, alianza kubembeleza mfalme ambaye alikuwa pale, alikuwa anaitwa Zedekiah. Zedekiah was the 20th and the last king of Judah. Amen. Kumbuka hapa wakati Solomon aliaga, aliachia ufalme na Daudi. After Solomon kuaga, ufalme iligawanyika. Kukawa na Judah in the southern kingdom ambayo ilikuwa na two tribes and the northern kingdom ambayo ilikuwa na kabila 10. Amen. So wakati Nebukadneza alikuja, alipata Zedekiah. Mnakumbuka hata story ya Hezekiah. Zedekiah was a puppet king wa Nebukadneza. Alikuwa anaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alishika uongozi akiwa na miaka 21. For 11 years akatawala vizuri. Mpaka ile siku 587 BC Nebukadneza aliamua sasa enough is imetosha. Wakabomoa na akaingia pale, wakabomoa mpaka ile hekalu na wakachoma Jerusalem na wakachukua watu mateka. Amen. That is the timeline ambayo Micah anatueleza. Verse 2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye ndogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atajitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Amen. That is where I get the heading of my message. Tangu milele, tangu zamani. From eternity past. Ukiangalia from the book of John, Yesu alikuwa karibu kupigwa na mawe. Wakati aliambia Wafarisayo that before Abraham I am. Not I was, I am. Amen. Ni kuonyesha Yesu amekuwa tangu mwanzo. Yeye ndiye aliumba dunia. Na yeye ndiye amekuwa before the beginning. Amen. Katika John chapter 1 nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Amen. Huyo anaongelea mambo ya Yesu. Bethlehem. Na hii ni mambo ambayo Francis amehubiria na ameeleza. Bethlehem ni jina ya Hebrew. Beth, B-E-I-T, Bethlehem. Inamaanisha the house of bread ama nyumba ya mkate. Amen. The house of bread ndio maana ya Bethlehem. Lakini angalia maneno Yesu ambayo alituambia that I'm the bread of life. Amen. What a mystery of God. That the house of bread can give us the bread of life. Ni nani siku ya leo ambaye ako na njaa katika maishani mwake? But sio Bethlehem tu, inaitwa Bethlehem Efrata. Maana Bethlehem zilikuwa mbili wakati huo. Kulikuwa na Bethlehem Efrata na Bethlehem ambayo ilikuwa karibu na Jerusalem. Amen. Sema Mungu kutumia kijiji kidogo kutoa mfalme. Lakini ukisoma kitabu cha Ruth utaona ya kwamba pale Efrata ndipo Daudi alizaliwa. Amen. Kwa pamoja washirika, naona mnalala. Caribbean. And see you sleeping. David ambaye alikuwa mfalme wa pili wa Israeli alizaliwa pale Bethlehem Efrata. Kumbuka wakati Ruth alipopatana na Boaz, walipata kijana mmoja alikuwa anaitwa Obed. Obed akazaa Jesse, na hapo kwa Jesse ndipo tunapata Daudi. Amen. It's a beginning.
Huyu Yesu unaambiwa sio hadithi. Kuna mwimbaji alisema huyu Yesu akasema si sanamu, si mwanadamu adanganye. Sema ahadi zake zote kweli na amina ninamuona. Amen. Look no, Jesus is not a story. Juzi kuna one of my friends tulikuwa tunaongelea mambo ya Yesu. Lakini kweli unaweza kuwa unasema Bwana Yesu asifiwe, lakini hujui unaongelea a son of God and a son of man, mwana wa Mungu na mwana wa binadamu ambaye alikuwa hapa duniani. Akaniuliza, ni kweli alikuwa? Sometimes tunakosa kuconnect huyu Yesu ni nani? Maana tunaongelea thousands of years ago. Tunaona kama ni kitu tu ama kitu ilikuja. But ukisoma the book of Matthew kuna all those generations ambazo zimeandikwa. So it was a very tiny Bethlehem, sio Bethlehem the main, kulikuwa na hii Efrata. Sometimes Mungu anatumia vitu ndogo sana. Kwa hivyo katika maisha mwako sijui unajionanga aje. Mamunga hivi. Life yako unaionanga aje? Nakwambia iko chungalala. Life yako kwa pole unaweza kuwa unajiona wewe ni mtu wa jadhaini, hauna mambo mingi. Lakini Mungu anatumia vitu ndogo kufanya mambo yake. Amen. Bethlehem Efrata ilikuwa kijiji, maybe ilikuwa ndogo kuliko Jathaini. Sasa leo ameongelea mambo ya mvua. Nikakumbuka story moja ya pastor moja in the 19th century America ambaye alikuwa Sunday moja mvua imepiga, hata sasa venye ulipata inalipigana na hata hakuwa na watoto, alikuwa peke yake. After kukaa ndio mzee mmoja akakuja. Maybe alikuwa Francis. Francis has been very loyal to the ministry. So unaanza kusukuma injili, anahubiri mambo ya dhambi, anahubiri unafaa muokoke. Huyo mzee aliokoka. Kwa sababu gani? Wakati pastor alikuwa anahubiri anasema muokoke, huyo mzee alikuwa anaangalia na mtu mwingine. Anasema tubu dhambi. Anasema hai, ni mimi. Akaokoka. Kwa hivyo do not ignore the small beginnings in your life. What is your hunger? Njaa yako ni gani katika maisha? Ndoto zako unazionanga aje? Success unaiona aje? What is your longing? And what is your definition of success? Hiyo yote Mungu anaweza kutimizia. Tukienda verse 3 inasema kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na uchungu, ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Amen. Hiyo verse inaongelea mambo ya Mary, uchungu wa uzazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The pain ambayo Mary alipitia ndiyo inaongelewa hapa katika verse ya kwamba mpaka azae ili ndugu, the bigger Israel, the larger Israel. Kumbuka hii time kingdom imekuwa divided. Pale kuna the tribe of Judah na kule the northern kingdom kulikuwa na tena the tribes. Israel ilikuwa imesambaratika. So verse 4 inasema naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Amen. This is an eternal kingdom. Kama mnaongea one term, two term, three term, four term, five term. Hivyo nilisikia mtu anasema one term, two term, three term, four term, five term. Watu wengi nilisikia inaweza kuwa sio two term, ni three term. Kwa Paulo you are sleeping, haitajifanya prefect. This is not one term, two term. Kuna jina ambalo in Latin inasema ad infinitum. That is the king that you're serving. Bwana Yesu asifiwe. Ad infinitum ni kusema milele na milele. Yesu sio one term, sio two term, sio three term, sio four term, sio five term, sio six term, sio seven term, not even 10 term. Ni ad infinitum. Sema ad infinitum. Acha Nikufunze Latini leo. Ad infinitum. Ad infinitum ni kusema it is an eternal kingdom. Tumeona kwamba from John 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ya kwamba Yesu amekuwa tangu zamani. Na tumeona when he says before Abraham I am, he's borrowing from Exodus 3:14. Wakati Musa alitokolezewa na ile burning bush. David, unakumbuka? Daudi. The burning bush, wakati Musa aliuliza Mungu, wewe ni nani? Nitawaambia wewe ni nani? Mungu alijibu akamwambia, tell them I am sent you. Yani I am whom I am. Atakuwa mtawala wa milele. Verse 4, wacha tuwarudie niseme, inasema naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Amen.
Amen.
That Jesus a threefold ruler, ama mtawala wa threefold inaweza kuwa Kiswahili, utawala wa sehemu tatu. Atakuwa mchungaji, atakuwa the shepherd. Amen. In Psalm 23, Daudi aliandika about the God being the shepherd. Hata hii wimbo mnajua sana, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Nani hajui hiyo wimbo? In the book of Psalm 23 inaongea mambo ya shepherd ama mchungaji. Mchungaji kazi yake ni nini? Mchungaji kazi yake ni ya kulisha kondoo. Na pastor, wacha nikwambie kitu funny siku ya leo. And anybody who cares to listen about science. Kondoo ni wanyama very delicate. Wakati kama umeifuga kondoo. Madhe mwenye alikuja hapa alikuwa na kondoo alipewa, lakini hazikukaa sana. Kondoo ni wanyama wapumbavu sana. Kondoo somebody was talking about tukiitwa na kondoo tunakaa wajinga. But ni kweli kondoo sio mnyama anaweza jikinga maadui wakikuja. Hata mbwa akikuja, ask David atakueleza huyu ni mtu na mchungaji. Kondoo ni wanyama hata akinyeshewa kidogo, saa hii mvua imegongana hapa saa hii, hiyo ni pneumonia straight. Kondoo ni mnyama ako na magonjwa, ako na worms zingine zinaingianga hapa. Kuna hizi zinateganga mayai hapa hapa kwa mapua yake, na hiyo mayai ikiangua inapandanga na brain. They are called meningeal worms ama brain worms. Ndio unaona pale Psalm 23 anasema I will anoint you with oil. Daudi akisema kuanoint hiyo kichwa ya kondoo, anaishika miguu mbili yote mbili mbele na nyuma, anaitumbukiza kwa mafuta. Maana hiyo mafuta ikikaa kwa kichwa yake, hiyo mayai itakufa. Amen. So hiyo anointing ya kichwa kuitumbukiza, ana avoid hiyo meningeal worm. Na ni mbaya, ukiona kondoo anarudi nyuma anakuja mbio mbio anakugonga, ni maana hiyo worm ikiingia kwa brain yake inaanza kumsumbua, inaanza kukula, inaanza twitching, itching, anasikia ni kama nini, hata sio kama kuumwa na kichwa. So kondoo pasa pia unahitaji dawa ya minyoo. Amen. Sisi zote tunahitaji dawa ya minyoo hapa. Na dawa ya minyoo inakuja kutokana na neno. Amen. Katika Psalms 23 bado inasema fimbo, gongo lako na fimbo lako alifariji. Tunaangalia tunaona tu gongo ya kupiga maadui. Ni kweli, na fimbo ni ya nini? Sometimes David anaweza kuambia anajishikilia. Ukichoka unapata Masai ameweka hiyo fimbo hapa anakaa hivi. Na kuna ile gongo ile wanaekanga hapa, inaitwa watoto ndio inakuwa na kichwa kubwa. Hiyo ni ya kugonga maadui, lakini the same gongo inakuanga ya kuadhibu kondoo wenye wamekuwa wakaidi. Tunagonga. Amen.
So kukuwa mchungaji ni kusema kuna time mtu atakuharibu. Amen. Na kuna time atatumia hiyo mambo kuzuia maadui wako wasikudhulumu. So he is a good shepherd. The second rule, the second work of the ruler, he is our security, atakuwa usalama wetu. Amen. Katika verse 4b of the second part inasema maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Sometimes hii message ya Mika ukiangalia wenye wanasemanga hii Biblia iliandikiwa Israeli. Mara kuna mwingine aliniuliza hii barua ya Paulo the Corinthians. You are the Corinthians, ndio alikuwa ananiuliza. Kwa Efeso, mbona isipelekewe Waefeso? Mbona iliandikiwa Wakolosai, mbona wasipelekewe? Nikamwambia no. The Bible ni ya kila mtu. So verse 1 inasema itakuwa ya utawala wa dunia mzima. But watch ya kwamba God will be our security. Or Jesus the ruler will be our security. Ukiangalia katika verse 5 nasema, na mtu huyu atakuwa amani yetu wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji saba juu yake na wakuu wanane. Amen. He's talking about seven shepherds and eight rulers. Theologians who are argue, what is all this? The seven shepherds and the eight princes. We understand the eight princes. Number seven is the number of divine protection. Number seven is the number of divine completion. Is the number of God. Ukisoma Revelation 1:1, no, sorry, Revelation 1:11 inaongea about the seven churches, ile yale makanisa saba. Seven churches. We have 7 days in a week. We have the eight princes of the eight rulers. In theology, kuna evidence ya kwamba Daudi atafufuliwa in the millennial kingdom. Ile miaka 1000 ambayo Yesu atatawala hapa duniani. That will precede the big fight of Magog and Gog and Magog. Ukisoma katika Hosea 3:5 kuna evidence ya kwamba Daudi atakuwa anatawala pamoja na Kristo. Amen. He will rule as a co-regent. Atafufuliwa. Like all of us ambao wanaamini Daudi tutakuona na macho. No, Daudi ana smile sana. Daudi will be resurrected to be a co-regent. Co-regent ni kusema atatawala pamoja na Kristo. Na watakuwa wengi, sio Daudi peke yake. In Hosea 3 verse 5, Hosea chapter 3 verse 5 inasema, baada ya hayo wana wa Israeli watarejea na kumtafuta Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao, nao watamwendea Bwana na wema wake kwa kicho siku za mwisho. Amen. In Jeremiah 30 verse 9 pia ameongelea hiyo mambo. Anasema bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao atakayemwinua kwa ajili yao. Amen. Karibia. Sasa hiyo itakuwa Queens. Watenga. Kuna mahali unataka kupewa mamlaka kutawala, gavana. Hizi positions zitakuwa chief. Eh? Kuna rafiki mmoja wa pastor hapa anaitwa Ole Mzungu. Sijui kama Ole amewahi kuja kuhubiri hapa. Ole amekaa Nakuru miaka mingi sana, so anasemanga hivi that kingdom, the millennial kingdom, hiyo miaka 1000. Ile kitu tu anatamani ni kuwa gavana wa Nakuru. Sijui, what is your dream?
Katika hiyo miaka 1,000 or in the kingdom to come. Wewe ungetaka kuwa nini, Brother Francis? Unajua hata inaweza in the other planet, maybe Pluto kutakuwa na watu ndio unaishi. You can become the president. Pluto, Jupiter, huko kuna vacancies. Mars, maybe kutakuwa na nafasi huko. So the security has the implications of the millennial rule, lakini hata saa hii Bwana ni mchungaji wa nani? Sema Bwana ni mchungaji wangu. Nimetoa ushuhuda siku ya leo. Ni kweli. Sometimes unafikiriaga wewe ndio unajiongoza. Sometimes Mungu kuna vitu anafanyanga tweaking situation yako. Wengine wanasemanga nilikuwa nimeenda stage, kitu ikanishika tu. Hiyo gari nikasema wacha iende kwanza. Only to find gari imeanguka. Amen. Mungu ndiye atakuwa mchungaji wako. The last part of verse 5 inasema ya kwamba na mtu huyu, the first part inasema na mtu huyu atakuwa amani yetu. So the ruler will be a ruler of peace. He will be our peace. He will be our serenity. So the threefold ruler nikimaliza. The first one will be a shepherd, mchungaji wako. The second will be our security, ambayo anaangalia usalama wetu. And number three, the ruler will be a serenity, our peace. Katika Waefeso 2 mstari wa 14, Ephesians 2 verse 14, Ephesians 2:14 inasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akaibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Amen. In English it says, for he is our peace, who hath made us both one and hath broken down the middle wall of the partition between us. Wakati Yesu alifufuka, ile nguo alikuwa ameweka pale mbele ya hekalu ilipasuka mara mbili. Na hiyo nguo haikuwa nguo ya kawaida, maana wanasema sijui ilikuwa inahitaji farasi wangapi kuvuruta. Wakati ilipasuka, ndipo tulipata access to the Holy of Holies. Amen. Uhitaji mtu akuombee, uhitaji mtu akuwekelee mikono ama akumwagie mafuta, uko na access ya mfalme wa wafalme. Amen. Usikuwe na wasiwasi ukienda mbele za Bwana. Isaiah 9:6 pia inaongelea mambo ya amani. And I told you Isaiah walitabiri wakati mmoja na Mika, labda hata walikuwa wanajuana. Isaiah 9 verse 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Nasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa ya mwisho, na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana na wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Amen. Inaongelea mambo ya Yesu. Isaya pia alikuwa ameonyeshwa hiyo maono. Wakati Yesu alikufa na akafufuka, kuna mwanamke alikuwa anataka kumuguza, akamwambia usiniguze kwanza. It was Mary. Because Jesus had to go to the throne of judgment.
Aende na ile damu yake amwagilie pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The throne of judgment to the believers ikawa the throne of mercy and grace. Kiti cha hukumu ikawa ni kiti cha neema. Kwa hivyo hata judgment yenye tunasikianga in the book of Revelation, Mkristo hatahukumiwa pamoja na mwenye amini. Amen. Watu ũndũ ũmwe haitakuwa the same, Bwana Francis. Mungai. Hautasimama mbele ya wenye dhambi. Hapana. Wewe utahukumiwa na Yesu pale ambapo utakapochukuliwa kwenda juu, na atakuhukumu kwa upendo. Kuna ile judgment inaitwa the white throne judgment. Hiyo ndio hukumu mbaya zaidi na haitakuwa na Wakristo. Kwa hivyo usidanganywe na mtu. Hata kama anafanya dhambi haamini, hapana, mtakuwa pamoja. He shall be the Prince of Peace. Atakuwa mfalme wa amani. Na nikimalizia siku ya leo, nataka ushike tu haya mambo matatu. Mambo ni matatu, ya kwamba uko na mfalme ambaye ni mchungaji wako. You have a shepherd mwenye anakulisha chakula ya mwili na ya kiroho. Uko na mfalme who guarantees your security. Your security. Uhitaji bodyguards, anaangalia usalama wako. And number three, you have a ruler, a king who cares about your peace of mind. He is our serenity. Kwa hivyo ukiendelea na kazi zako usikuwe na wasiwasi, maana nimesema hii sio nini, hii sio one term, hii sio two term, hii ni nini? Ad infinitum. Hiyo mmesahau. Sasa naomba sasa tufungie kwa maombi na Mungu awabariki.